Serikali ya Marekani imeihakikishia serikali ya Tanzania azma yake ya kuendeleza uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi hizo mbili, ikiwa ni pamoja na kuendelea kufadhili na kutoa misaada mbalimbali ya miradi ya maendeleo, hususan katika sekta za afya na elimu. Tujiunge na Kisa Mwaipiana kwa taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam muda mfupi mara baada ya mazungumzo na balozi wa Marekani hapa nchini aliongozana na ujumbe wa watu 15 wanaoshughulikia miradi mbalimbali inayofadhiliwa na serikali ya Marekani hapa nchini, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga amesema kuwa licha ya changamoto za hivi karibuni baina ya serikali ya Marekani na Tanzania inayohusisha suala la mfuko wa changamoto za milenia, Marekani haitasitisha kuendeleza miradi muhimu inayotekelezwa kama ya elimu na afya, na kwamba itaendeleza ushirikiano huo katika nyanja nyingine za kimaendeleo.
Lakini kikubwa hasa ni kuhakikishia Watanzania na serikali ya Tanzania wenzetu wa Marekani jinsi wanavyotaka uhusiano wetu uzidi kuendelea na uzidi kupanuka. Hapa katikati kumekuwa na kutokuelewana katika maeneo fulani fulani, lakini leo balozi amekuja na wasaidizi wake wote kutuhakikishia kwamba urafiki na ushirikiano kati yetu utaendelea.
Dr. Mahiga amewatoa hofu wa Tanzania na kusema kuwa miradi yote ambayo ilianzishwa hapa nchini kwa ufadhili wa serikali ya Marekani itaendelezwa kama ilivyopangwa hapo awali na kuahidi miradi mingine zaidi itakayoleta tija kwa taifa. Kwa upande wake, balozi wa Marekani hapa nchini Mark Childress amesema kuwa Marekani inaitazama Tanzania kama nchi yenye umuhimu mkubwa katika ukanda huu, ikiwa na majukumu makubwa na muhimili katika ukanda huu, hivyo itaendeleza mahusiano mazuri baina yake na Tanzania kwa kufadhili miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Descriptive words of the strength of our relationship, and as you and I have talked about, we both feel, I think, a real responsibility to cultivate that relationship and to it has been, as you say, an incredibly strong one, but I think we need to work hard together to make it strong.
We have around 650 employees at the U.S. Embassy. That's local hires and direct hire Americans. So it takes a good number of people working very, very hard to be able to accomplish the tasks that our government, our president.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.